Kutembea na mtu mwenye nyota. Yesu alipoingia Yerusalemu alikuwa na nyota, punda haikuwa na nyota. Kwa sababu ya nyota iliyokuwa juu ya Yesu, punda ilitupiwa maua na kuvikwa nguo ambazo haijawahi kuvaa, sababu imebeba mtu mwenye nyota.
Yes. Hallelujah.
Sababu imebeba mtu mwenye nyota. Hiyo punda ikafaidia nyota, miali ya nuru ya nyota ya Yesu ikaingazia nayo. Mara moja ikavikwa mavazi haijawahi kuvaa, ikatupiwa maua haijawahi kutupiwa, mavazi yenye manukato haijawahi kuvaa ikavaa, ikakanyagia na mavazi ya bei kali ya wamama watajiri, ikakanyaga juu yake, lakini haikuwa na nyota.
Yes.
Mtu mwenye nyota, mtu ambaye hana nyota anaweza ngaa na hana nyota. Hana nyota lakini anang'aa kana kwamba ana nyota, kwa sababu tu ametembea na mtu mwenye nyota.
Yes.
Ukitaka ungae maishani mwako na ukijigundua hauna nyota, tafuta mwenye nyota, nyenyekea chini yake, tembea naye, mtumikie mwenye nyota. Anapong'aa utang'aa pamoja naye, anapoinuka utainuka pamoja naye, anapokula utakula pamoja naye.
Hallelujah.
Mtu mwenye nyota mahali alipo hujulikana, palipo mzoga hukusanyika tai. Hasa alipoingia Yerusalemu Yesu, watu wakaanza tupa maua juu ya Yesu. Kwa taarifa yake, hakuna hata ua moja libaki juu ya Yesu, yote alikuwa anaangukia kwenye punda. Ukitembea na mtu mwenye nyota unaweza ukangae zaidi. Watu wanadhani nyota ni yako, kumbe sio ya kwako, ni ya mtu ambaye unatembea naye.
Hallelujah.
Usiwahi kumsaliti mwenye nyota na hujakuwa na uhakika kwamba una nyota ya kwako.
Hallelujah.
Tembea na mtu mwenye nyota kwa uaminifu, ukijua kwamba nyota yako haijang'aa.
Yes.
Kaa chini yake hadi nyota yako itakapong'aa.
Yes.
Usiache mafuta yaliyokusaidia, usiache, na ukiondoka yaache vizuri, kwa sababu naweza kuyahitaji baadaye. Ni Afrika tu ndio watu wanajuaga kwamba ukiachana na mtu na mnakuwa maadui, tukana huku na utukana. Inawezekana uachane na mtu na hamtukana.